وفي صحيح الترمذي يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي الجعد: من ترك ثلاث جمع تهاونا طبع الله على قلبه. Mwenye kuacha Jumaa tatu akawacha salatu Jumaa tatu kwa bila ya udhur, tahawunan ay bila udhur, tabaa Allahu ala qalbi, Allah hupiga muhuri katika moyo wake. Man taraka thalatha juma tahawunan tabaa Allahu ala qalbi, mwenye kuacha Ijumaa tatu bila udhuru wowote, Allah subhanahu wa ta'ala hupiga muhuri katika moyo wake. Alulama arrabbaniyun wakifasiri neno hili la Mtume tabaa Allahu ala qalbi, wengine wanasema sayyara qalbahu qalba munafiq, Allah hujalia moyo wake, huufanya moyo wake ni moyo wa mnafiki. Sayyara qalba qalba munafiq, moyo wake mtu huyo anayewacha Ijumaa tatu kwa pamoja bila ya udhur, Allah subhanahu wa ta'ala anaujalia moyo wake ni kama moyo wa mnafiki. Ndugu zangu Waislamu, mnafiki ni zaidi ya kafiri. Mnafiki ukafiri wake ni mkubwa kuliko kafiri. Innal munafiqin fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Baadhi ya maulama wanasema qauluhu sallallahu alayhi wasallam tabaa Allahu ala qalbi, khairi hatijamfikia mtu huyo. Yamna'u Allahu wusula alkhairi ilayhi, Allah anazuia kumfikia khairi mtu huyo aliyewacha Ijumaa tatu bila udhur. Ndugu zangu Waislamu, ayu islamin hadha, Uislamu gani huo wa kuacha Ijumaa moja, wacha tatu, Ijumaa moja umeiwacha bila ya udhur? Uislamu gani ulionao Muislamu wewe? Kuna watu wanatembea na magari yao sasa hivi, hawajali swala za Ijumaa, hawajali swala yoyote, wanatembea na magari na wanajiita Waislamu. Ayu islamin indahum, Uislamu gani walionao? Kwa ndugu zangu Waislamu, Muslim hawezi akawacha salatul Jumaa hata moja bila udhur. Naam, kuna udhuru wa maradhi, udhuru wa safari, mwanamke si wajibu kusali aljumaa, alabdu mtumwa, musafir, almarid, lakini bila ya udhur makamio yake ni hayo aliyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.